Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Esma Platnumz baada ya Esma bwana kuwa mjibu Msizwa kwa sababu Msizwa bwana juzi aliweza kufanya interview kwenye media mbalimbali na akawa amefunguka bwana kwa mara yake ya kwanza baada ya kuwa ameachana na Esma Platnumz kwa muda mrefu. Msizwa alifanya interview juzi hiyo na kuwa amesema kwamba bwana Esma Platnumz ndo aliyemtongoza Msizwa. Manake Msizwa yeye hakuwa na mpango naye, lakini Esma akajileta mwenyewe na kudai anampenda, kamuomba amuoe ili aweze kumpa stara. Unaona bwana, akaweza kumuomba amuoe ili aweze kumpa stara. Kwa manake Esma mwenyewe ndo aliyemfuata Msizwa. Baada ya Msizwa bwana kuwa ameambiwa kwamba bwana, tunasikia kwamba wewe kwa Esma ulienda kwa dawa. Baada ya dawa kuwa zimeisha, ndoa ikawa imeingia migogoro migogoro, mwisho wa siku ikavunjika. Lakini Msizwa akakataa, akasema mimi sikuenda kwa dawa wala sikumfuata mimi, bali yeye ndo aliyenifuata na kuniambia nimuoe ili nimpe stara. Sasa Esma akaja akasema siku zote BITCH B anasema is dying for fame. Kwamba B is dying for fame. So baada ya kusema hivyo, manake alikuwa anamaanisha wapuzi siku zote waga wako tayari kufa kwa ajili ya ustaa. Unaona bwana. Na Esma Platnumz, moja kati ya kitu ambacho aliweza kukisema ni kwamba kipindi anaingia katika mahusiano na Msizwa alikuwa anaamini Msizwa si mtu wa kupenda mitandao, lakini baada ya kuingia naye katika mahusiano, kukaa naye siku mbili tatu, Msizwa akatokea kupenda mitandao balaa. Na Esma anasema yeye wish yake kubwa ilikuwa ni kuolewa na mwanaume ambaye si wa kupenda mitandao, lakini baada ya Msizwa kuwa amemuoa Esma, Esma alikuwa anamuona Msizwa si mtu wa mitandao, lakini ndio hivyo Msizwa akabadilika akawa ni mtu wa kuwa DM akina Karima Story, akina Juma Lokola, anawaambia bwana, mniposti huko kesho, mnifanyie tukio lolote ni mniposti na nini. So alikuwa ni mtu ambaye alitokea kupenda mitandao sana. Sasa ndo maana hata Esma hapa anasema kwamba bitch is dying for fame. Huyu akaja akasema kwamba anasema Msizwa ulimtongoza kweli, tukamuomba stara. Yakaja akasema kaa. Pia akaja akasema ni sawa pia Kiislamu. So sioni kama Esma alikuwa na shida. Kwa sababu kama nimekutana na ex wangu kakonda mbwa yule, hii nyimbo kaimba nani jamani? Mwingine akaja akasema kwamba umenikumbusha mbali sana Esma. Mwingine akaja akasema pia kwamba dada, kwani yule kaka mwenye sura ngumu kama gogo ulifata nini yani? Ulifata nini yani? Maana mimi ananiuzi kweli kweli mbokoko yule. Anasema kwamba na usimjibu, utampa attention tu ya kibaa chake. Unaona bwana alichokifungua juzi. Kwa maana yake kumbe pia Msizwa alikuwa anafungua baa nyingine huko Sinza. Na huyu hapa anasema kwamba Esma asimjibu kwa sababu yule jamaa huenda akawa anatafuta attention ya kufungua kibaa chake. Kwa sababu kwamba chana naye, mpotezee mbwa yule anatafuta tu kiki. Huyu akaja akasema usiongelee hilo baby, kwa sababu kwamba nitongoze na mimi basi nikustiri. Sina kazi yoyote. Anasema kwamba ni mkatu, kwamba ni mkatu huku. Okay. Kwa sababu kwamba hata wakikuomba interview simuongelee kabisa yule mbwa, hakuna kiki za bure. Kwa sababu kwamba achana naye mama, kama akijatokea kitu. So hawa ni mashabiki wa Esma Platnumz wanasema Esma achana naye yule Msizwa, afanye kama akijatokea kitu chochote kile. Kwa maana yake watu wako pamoja sana na Esma, na watu wanajua kabisa kwamba bwana, hiki kitu ambacho kaweza kukiandika Esma kinaenda kwa Msizwa. So ndio maana anadai kwamba watu wanadai kwamba achane naye tu aendelee kufanya mambo yake. Mwingine pia akaja akasema mambo ya mtongozo, kwa sababu kwamba maisha ni matamu sana ukiwa na mtu umpendaye. Kwa sababu kwamba Esma wewe ni mzuri na kupenda bure dadangu. Kwa sababu kwamba mbona hakusema kama uliomba kustiriwa, ndo tunajua sasa hivi. Kwamba mbona hukusema kuwa uliomba kustiliwa. Ndo tunajua sasa hivi. Sasa kwamba eti Msizwa anasema ulimtongoza Esma Platnumz. Sasa na yeye si alikubali, tatizo liko wapi? Kwa sababu kwamba nakupenda sana bure mama mtu. Kwa sababu kwamba Esma ungeandika Kiarabu bwana. Kwa sababu kwamba anasema kwamba chidada mtongozaji. Kwa hapa manake watu tayari wameshaanza kumuona Esma ni mtu ambaye yuko very cheap kwa sababu alimtongoza Msizwa. Hatari kweli kweli hiyo. Kitu kidogo tu kinaweza kikakusababisha watu wakaongea sana yani. Wakakuongea sana yani. Huyu mwingine akaja pia akasema nakupenda Esma. Kwa sababu kwamba kama upo free muda huu njoo tuchat, okay. Mwingine akaja akasema nipe nafasi hata moja nikwambie neno moja tu Esma. Mwingine akaja akasema Esma, Esma, Esma kaa kimya. Kwa sababu kwamba you good dada, pambana. Mwingine akaja akasema kwamba Msizwa akasema ulimtongoza eti. Sasa kwamba hai Esma, ila wewe ni mzuri kweli kweli. Kwa sababu kwamba hivi wewe kweli ni wa kutongoza mtu. Sasa kwamba you good dada, pambana. Kwa hiyo mwingine akaja akasema huyu kaka anapiga picha balaa. Mwingine akaja akasema watu walishamsahau, katafuta njia ya kurudi naona. So watu wanavyozidi kumwongelea hivi maana yake si ndio kwamba mwamba kapatia, kwa sababu angefanya interview pasipo kumtaja Esma au pasipo kutoboa hiyo siri kwamba Esma bwana mimi ndo aliyenitongoza, maana yake asingeongelewa sana. Na sasa hivi Msizwa maana yake anataka attention kama hizo za watu na nini, watu wamzungumzie na nini, afanye mambo yake. So manake yeye anatafuta attention ili afanye biashara zake, atafute tu attention ya kuongelewa na nini, then hakuna chochote anacho gain. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.